Tungependa mwamba kama Sheikh Masud Adam atoe aya nzito katika zile 10, kisha kijana atiririke. Tafadhali.
Ustadh Masud.
Sura juzuu 10 za mwisho. Juzuu 10 za mwisho.
Ustadh Masud. Juzuu 10 Suratul Ahzab bila kukosea mpaka Suratul Nas.
Nataka tusikie maqamat kidogo, mashallah.
أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ Aya, niambie aya ngapi?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Umesoma aya 58 na aya 59 katika Suratul Waqi'a na imeteremshwa Makkatul Mukarrama.
Umepata.
Takbir.
Allahu Akbar.
Swala la mwisho kwa kina mama tunaomba. Tayib. Mkono ule pale. Ustadh, mkono ule pale.
Swali la mwisho juzuu 10 kuanzia Suratul Ahzab mpaka Suratul Nas. Katikati hapa kuna sura nyingi sana, lisiulizwe swali nje ya juzuu ambazo amehifadhi. Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Dhalika biannahum qaumun la yafqahun. Sura ya gani, aya ngapi?
Umesoma aya 13 katika Suratul Hashr na imeteremshwa Madinatul Munawwara na ina aya 24.
Takbir.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Sadaqallahul azim.
Hasbuk. Alhamdulillah. Mheshimiwa Rais, mgeni rasmi, hapa tumefikia mwisho wa mashindano yetu. Sasa tuangalie barnamiji na MC anasemaje wakati sisi tunatayarisha matokeo insha Allah.
Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nakumbuka mwaka jana tulikuwa na wewe katika kikao hichi na wewe ulitabaruku katika kuuliza maswali. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Haya ni makundi maalumu ambayo wanatabaruku watu mbalimbali kwa ajili ya kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwaka huu tuna dakika 9 sasa hivi za kusikiliza kionjo kingine katika mashindano ya mwaka huu ambacho ni tofauti. Hichi ndo kinaleta utofauti na mashindano ya mwaka jana na vingine vingi ambavyo tutavieleza hapo mbele. Na haya ni mashindano ya sauti nzuri tu basi. Ndani ya dakika 3 msomaji akija kusoma hapa anatakiwa asome kwa kushambulia. Akisoma kwa kuanza taratibu, anagaragara anagaragauka, atajichukulia dakika zake 3 zitaisha. Anapotaka kuinuka
Tunamwambia dakika 3.